Jaji Mkuu wa Mahakama ya Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, Salim Hamidu Mwanga amepanga kutoa uamuzi Julai 28, 2025 juu ya kujitoa ama kuto kujitoa kusikiliza kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatua hiyo inatokana na maombi yaliyoweza kuwasilishwa na mahakama hapo kutoka kwa katibu mkuu wa bodi ya wadhamini wa Chadema waliodai kuwa hawana imani na jaji huyo anayesikiliza kesi hiyo kuhusiana na mgawanyo wa rasilimali. Tukaitazame mwenendo wa kesi, lakini hapa anazungumza makamu mwenyekiti John Heche Bara.
Kuna mambo matatu ambayo lazima tukumbushane ambayo ni ya muhimu sana. Kwa nini tuko hapa tulipo? Kwamba chama chetu kiko bombarded na mambo mengi sasa ya mahakama, kuzuiwa kufanya shughuli na kufanya nini. Hiyo ni historia muhimu ambayo hatupaswi kusahau. Ni kwamba tuko na watawala ambao wameshindwa kufanya siasa, hawana ushawishi kwa umma, wanajaribu kuzuia chama ambacho kinaaminika na kinapendwa na kinakubalika kisifanye shughuli zake. Na dola nzima, kwanza rais mwenyewe anatumia vyombo vyote vya dola kushambulia Chadema. Anatumia msajili, ofisi ya msajili kwa maana ya serikali imesema haitambui viongozi wetu, katibu mkuu na secretariat ambayo imechaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Imezuia ruzuku ya chama chetu kinyume cha utaratibu. Ruzuku inaweza kuzuiliwa pale tu ambapo tutakuwa na kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo ni muhimu sana mkumbuke. Inatumia mahakama. Kwa hiyo vyombo vyote vya dola vinatumika. Mahakama inatumika kuja hapa kwenye kesi kila siku, kesi ya mwenyekiti kule, kesi huku, kuzuia shughuli za chama. Kesi ya madai inazuiaje shughuli za chama kuendelea? So kama wanadai Chadema Zanzibar, wanadai Chadema ni Chadema. Kwa nini shughuli za chama zizuiliwe, bodi ya wadhamini izuiliwe, mali za chama zizuiliwe? Kwa hiyo hili ni muhimu. DPP, si ofisi zote za umma ziko kwenye mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya chama chetu kujaribu kukiua na kukisambaratisha. Lakini hoja moja tu ambayo nataka kukumbusha wakati wote, hawatafanikiwa. Kwa sababu hiki chama kimevuka hiyo level, hakiko kwenye tolda stage. Hiki ni chama ambacho kimeisha simama, kiko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumza haya mambo tukumbuke historia hii kwamba vyombo vyote vya dola, mihimili yote ya dola iko kwenye mashambulizi dhidi ya chama chetu. Na kipindi cha miaka 4 tu ya Rais Samia ametumia mwaka mzima kuwashikilia viongozi wetu kinyume cha utaratibu wa sheria. Mwenyekiti Mbowe alikaa magereza kwa miezi 8. Mwenyekiti Lissu sasa hivi anakaa ndani, huu ni mwezi wa 4, mwaka mzima. Haijawahi kutokea kwenye nchi nyingine au sehemu nyingine au kiongozi mwingine yoyote kwamba kiongozi wa chama kikuu cha upinzani wamekaa ndani kwa mwaka mmoja mzima, na watu wetu wanatekwa, wanapotea, wanaumizwa. Haya ni mambo ya muhimu ambayo lazima tujikumbushe na ni hatua ambazo tutazipitia. Sasa kuhusiana na hii kesi, kwa hoja ambazo tumewasilisha hapa, tunaamini jaji atajitoa kwa sababu ni hoja nzito, na tutasambaza hiyo barua tuliyoandika ya kumtaka ajitoe ili iwe kwenye public, kila mtu asome ajue sababu tulizoomba jaji kujitoa.
Morning Bantu.